Siho Doha pale nchini Katari lilipopigwa kombe la dunia mwaka 2022, wala Los Blancos kule kwa watoto wa Madrid ambao wanasherekea sana football. Hapa ni mashariki mwa Afrika na hapa ni Dar es Salaam, na nyuma unaloliona ni vibe la wanasimba kuelekea michezo ya African Super League ambapo tarehe 20 utapigwa mchezo wa kiume dhidi ya Nation Al Ahly. Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Didas TV. Moja kwa moja tupo na shabiki Simba kindakindaki Madevu, huyu tunakwenda kuzungumza naye. Madevu, mambo ni vipi?
Bwana fresh.
Uzima upo?
Uzima wa kutosha kabisa, tumetaradadi furaha wana Simba Tanzania nzima, tunaenjoy siku yetu kama pendwa kabisa, na sisi ndio wenye taifa la Tanzania, na haya mashindano yanazinduliwa Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 20 kuanzia saa 12 kamili inapigwa bonge la mbungi Simba vile hali. Kila Mtanzania jicho lake litakuwa liko kwa Mkapa. Hauna uwezo wa kwenda Benjamin Mkapa, jaza kingamuzi chako cha Azam TV cha thamani ya shilingi 25,000, enjoy na furaha yako. Mnyama anakwenda kutufurahisha, mnyama anakwenda kuweka historia nyingine. Lakini pia Watanzania tunakwenda kuionyesha dunia kwamba Tanzania kuna mpira, kwa sababu atakuwepo rais wa FIFA duniani na atakuwepo rais wa kafu pale Lupaso kwa Mkapa pale. Kwa hiyo Watanzania ni fursa kwetu sisi wapenda mpira na ni fursa kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu watakuwepo mastaa kibao ambao wakati tunakuwa tulikuwa tunasikia kama akina Nwankwo Kanu, akina Ebane Mwasau. Lakini ukweli kwamba hii ni bonge la mechi ambayo haijawahi kutokea. Isiwe sababu kwa sababu Al Ahly amekuwa anakutana Simba. Hii ni michuano mingine mipya kabisa, lakini Mtanzania yote ajue kwamba ni timu pekee Simba, timu pekee Simba inayotoka Kariakoo pale Msimbazi ndio inayoshiriki mashindano haya, sio wale utopolo. Na uwanja Benjamin Mkapa tumechangia pesa zetu sisi, na wao wakichezea pale wajue wanachezea kwenye uwanja wa Simba aliyochangia pesa. Una neno blaza?
Sasa tunaona hizi hamasa zinachagiza nini kwenye mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Nation Al Ahly. Hamasa zimeanza leo kama ufunguzi, lakini kesho pale Coco Beach kitawaka kweli kweli. Hamasa zinachagiza nini kuelekea mchezo huu?
Kwanza Coco Beach mimi nitakuwepo nambari moja, shabiki bora kabisa. Hamasa zote unazoziona hii, msemaji wa Simba, msemaji ya Kafu ndiye kiongozi wa hizi hamasa. Lakini ni kwa nini tunakwenda kumchinja Al Ahly goli tatu?
Tatu hizi.
Goli tatu, na Al Ahly asipofungwa goli tano tatu, ni mwahidi kabisa mashabiki wa Simba wakaninyoe mimi uchebe wangu mimi Kingi la Bibi. Al Ahly asipokufa goli tatu tarehe 20 pale kwanza saa 12 kwenda mpaka saa 2, asipokufa goli tatu waje wakaninyoe ndevu zangu mimi.
Pila objective, pila la mwalimu Robertinho litalipa dhidi ya Nation Ahly ambao wana quality ya wachezaji wa hali ya juu.
Sisi wenyewe tuna wachezaji wa quality kabisa kabisa kutoka nje ya Tanzania. Tuna wachezaji kabisa bora kutoka Ivory Coast, tuna wachezaji kabisa bora kutoka Zambia, tuna wachezaji bora kabisa kutoka Kongo. Kwa hiyo Simba ina squad bora kabisa Afrika na Mashariki. Pia tunaye kocha bora kabisa, kocha Mbrazil Robertinho, ambaye toka tuwe Tanzania hajawahi kufungwa mechi yote katika ligi ya NBC na michuano mingineyo. Sisi kama Simba malengo yetu ni kwenda mbele, lakini malengo yetu ni kumgonga Al Ahly goli tatu na kwenda mbele, kwenda kwenye nusu fainali ya Super League Afrika. Lakini mwandishi ujue haya ni mashindano pekee, na ubora wa Simba na timu bora Simba imekuwa ni sababu kabisa chama cha mpira Afrika kuleta mashindano yazinduliwe kwa Mkapa kwa sababu ya timu moja tu, na ndiyo timu kubwa Tanzania nzima. Hawa waliobakia wengine ni wadogo kwetu sisi, na kila shabiki wa Simba ana furaha kwa sababu timu inamfanya awe na furaha.
Kwa kumalizia tu tuambie, unawaambia nini mashabiki wa mnyama ambao wanatarajia kukosa kutokuwepo kwa Benjamin Mkapa?
Wanajikosesha mpira mzuri na wanajikosesha mambo mazuri na wanakosa, yani wanaikosesha furaha nafsi yao, kwa sababu siku ya tarehe 20 ni siku yetu sisi wana Simba. Lakini pia sitaki kuwasahau wenzetu wapenda mpira, lakini sharti moja tu, wasije wakavaa jezi zao, kwa sababu hii ni siku ya mnyama. Waje watunge mkono, lakini asiwepo mamluki, mamluki hatuwataki. Shabiki yeyote wa Simba anayejielewa kujitambua anaipenda timu yake.
Na sisi tumekubaliana kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 7 uwanja wa Benjamin utakuwa umejaa.
Full house.
Full house, full kielezi, alafu full wifi. Yaani wewe kama ulikuwa hujawahi kuchaji kwa sababu ya wifi, njoo kwa Mkapa Jumapili, afu uone watu. Sasa semaji wa Kafa atakuwepo pale. Sisi yani hapa ndio kwanza yani lasharasha. Kama ni mvua, mvua ni kuanzia kesho mpaka Jumapili. Hii wiki yote ni watu wenye nchi yao ndio wanafanya mambo yao. Sasa wewe unamkataa mnyama upende timu gani ya kuletea furaha? Kwa sababu bila kuwa mnyama haya mashindano yasingeweza kuja Tanzania. Na ndiyo timu bora kabisa ambayo inafanya makubwa. Bila mnyama au uwanja wa Benjamin Mkapa ungeendelea kubaki hivyo hivyo, lakini mnyama Simba kwa ukubwa wake na anaenda kufanya, Kafu ikaona hapana, sisi uwanja nataka ubadilishwe. Tunashukuru serikali imesikia, imefanya maboresho, lakini wakawa wakijua, narudia, uwanja huo Simba amewekeza pesa zake na waziri mkuu akaongea Simba ameweka pesa zake. Kwa hiyo wakichezea pale wajue kama wachezea kwenye uwanja ambao Simba Sport Club imewekeza kabisa pesa yake. Una la kuongea wewe? Hii furaha wewe unakosaje siku ya Jumapili?
Kila la heri, asante MADEVU.
Sana, tukutane Jumapili. Na mimi nakwambia Al Ahly asipokufa goli 3, njoo na kiwembe uninyoe ndevu zangu mimi nibaki mtupu kabisa. Yaani kama nakula manyoya vile. Lakini Al Ahly anakufa goli 3 kwa Mkapa, na mimi ndo nakuhakikishia. Asipofungwa wewe njoo ninyoe ndevu. Mimi nitakaa kabisa ninyoe ndevu, lakini mtu anakufa goli 3 yule. Na tumempania kwa njia yoyote lazima afe.